Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, 10. Make sure hiyo kitu ina record vizuri sana.
Ina record John, ina record.
Ndio.
Ina record, ina record.
Salim,
Yes.
wewe una miaka mingapi?
Mimi niko na miaka 20 mtume.
Na hii jambo kuhusu huyu msichana ulimwona namna gani?
Msichana myupi?
Ann,
Ann. Ule msichana mwenye alinikujia jana.
Ndio.
Huyu msichana si alikuwa karibu anidunge kisu cameraman. Karibu anidunge kisu. Mtume jana tulipigana hapo chini nikataja jina la Mungu akapotea. Ndio mtume.
Msichana huyo wewe umemwona ni msichana mzuri kweli?
Siwezi sema ni msichana mzuri kwa sababu alikuwa na mimba. Alikuwa anaongea vizuri, alikuwa anaongea vizuri, alikuwa anaongea vizuri, kisha baadaye akabadilika, akachukua kisu, akajaribu kunidunga.
Msichana huyo,
Ndio.
msichana huyo alikuwa ni mke wangu.
Huyo msichana wa jana?
Huyo msichana alikuwa ni mke wangu miezi 4 iliyopita kabla sijahama. Salim, una miaka mingapi?
Ndio. Mimi niko na 20, niko na 20 years.
Una miaka 20.
Niko na 20 years.
Msichana huyu alikuwa ni mke wangu miezi 4 kabla sijahama.
Ndio.
Na chanzo cha maneno na kinagaubaga, msichana huyu sababu hela huwa zinakosa.
Ndio.
Msichana huyu akaona yeye aende akaungane na Maxwell kwa sababu sikuwa vizuri kihela.
Sasa msichana huyo kumaanisha alikuwa mke wako?
Msichana huyu alikuwa ni mke wangu, na msichana huyu sio msichana mzuri,
Na nilisema tu, nilijua hiyo kitu, nilikuwa nimejua hiyo kitu bwana. I had nini professor about it.
ni msichana pepo,
Ndio.
na kwa kuwa hakuna mimba,
Yeah, alikuwa na mimba, alikuwa na mimba, alikuwa na mimba. Yeah.
mimba hiyo ambayo anayoibeba tumboni mwake, mtoto huyo ni mtoto mtakatifu, na mtoto huyu ndiye mtoto atakuja kukomboa dunia nzima.
Sasa unajua mtume bado nimechanganyikiwa kidogo kwa sababu umesema ni shetani na alikuwa ananiambia nimuokoe mtoto huyo ni alisema savior, alisema savior. So bado nachanganyikiwa kidogo mtume.
Na kumaanisha savior, wakati alikwambia mtoto huyu ni savior, ndiposa pia mimi nakwambia na ninakufafanulia kana kwamba mtoto huyu atakuja kuokoa dunia.
Ndio.
Ni mtoto mtakatifu. Kwa kuwa mama yake ni upepo, mtoto yule ameibeba tumboni mwake ni upepo.
Sasa kumaanisha mtoto huyo ni mtoto wa Maxwell au mtoto wako?
Mtoto huyu alikuwa ni mtoto wangu, ni mimi mwenye kumchoma mimba huyu. Mtoto yule amebeba tumboni mwake ni mtoto ambaye atakuja kukomboa dunia nzima kama mfalme.
Na sasa si wanaweza chukua tumbo watoe mtoto wamuue ama?
Usiwe na shaka na usiogope chochote Maxwell, usiogope chochote. Wewe ndiwe Mungu alikuchagua kwa sababu kulingana na matendo yako na yale pia umeshakuwa ukiyafanya, ni wewe Mungu aliweza kukutuma ili ukamkomboe msichana huyu kule Kongo.
Toa mafuta, toa maji. Umesema uko na miaka mingapi?
Mimi niko na miaka 20.
Miaka 20.
Niko na miaka 20.
Toa mafuta, toa maji. Msichana huyu ako sehemu za kule Kongo, nchini Kongo.
Na unajua jana naona jana nilisema tu blood of Jesus in the mighty name of Jesus Christ. Akapotea. Akapotea, nikajiuliza, nikasema kumbe alikuwa shetani. Kumbe alikuwa shetani.
Usiogope chochote.
Ndio.
Kuelezea kila mara wakati unamoenda mahali, usikose maji, usikose mafuta.
Yeah. Siwezi kosa hizi silaha, siwezi kosa hizi silaha.
Hizo ndio silaha zako, na kwa vile Mungu aliyekuchagua nataka uende Kongo, utampata msichana huyu.
Yeah. Kongo.
Na wakati utapokwenda kule Kongo usikose maji na mafuta.
Naenda Kongo.
Ndio. Usiwe unaogopa chochote, na usiogope chochote, na usifadhaike moyo. Mambo haya yote na mipango haya yote ni mipango kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Sasa usiogope chochote. Nataka uende Kongo, usikose kubeba maji na mafuta. Msichana huyu utampata Kongo.
Sasa niko na swali.
Uliza, utajibiwa.
Huyu msichana umesema alikuwa mke wako na mkakosana. Mlikosana ama nini ilifanyika ndio?
Msichana huyu kwa kuwa alikuwa hatosheki na haridhiki na yale niliyokuwa ninayoyapata, ndiposa kwa kuwa yeye alikuwa na tamaa nyingi, akaonelea amfuate Maxwell. Kwa sababu gani? Mambo ya kifedha. Sasa msichana huyu alikuwa ni mke wangu miezi 4 kabla sijaaga, na kwa sasa kwa vile ako na mimba, mtoto yule anayebeba tumboni mwake, huo mtoto ni mtoto mfalme.
Wa, sasa mtume, Kongo. Sasa hapa tutafanya aje?
Usiogope chochote, usiogope chochote. Msichana huyu kwa sasa yeye yuko na mimba, yu mjamzito.
Yeah.
Nimekuelezea yeye ni mwanamke wa mwisho.
Yeah.
Kuna mwanamke wa nambari 665.
Oh, so kumaanisha ni namba 665.
Sasa kunaye kwenye kichwa chake utapata nambari imeandikwa kwenye kichwa.
Kwa kichwa huyo hana, huyo msichana alinitokea jana.
Huyo msichana ni msichana pepo, tena ako na nguvu sana. Wakati wowote utapokotoka ukikwenda kumtafuta, usikose maji na mafuta.
Niko nazo hapa.
Msichana huyo ako na nguvu sana na ni msichana pepo. Na kwa sasa msichana huyo ako na mimba, na mimba hiyo mtoto yule amembeba tumboni mwake, mtoto huyo atakuwa ni mfalme na atakuja kusaidia dunia nzima. Sasa msichana huyu alikuwa ni mke wangu, lakini kulingana na hali ya kifedha, huyu msichana huyu ni msichana anatafuna vitu kama miraa, anywa vitu kama pombe. Sasa mimi tabia na desturi yake haikunifurahisha.
Oh, sasa
Kwa sasa msichana huyu yuko Kongo. Wakati utapokotoka ukienda Kongo, Usikose maji na mafuta.
Siwezi kosa. Alafu sana najiuliza swali moja mtume. Huko Kongo inasemekana kina Maxwell ako huko. Na Maxwell inasemekana ameisha nguvu. Sasa iwe aje mimi ndaenda huko niingie kwa hizo ma territory zao nianze kupigana na wao, na pia unaelewa wameteka wakina mama, wakina watoto. Si naweza ingia huko nianze kupigana na wao na mwishowe waangamize hao watoto.
Maxwell kwa sasa hana nguvu, hana nguvu hata kidogo, na ni hapo awali nikakuelezea Maxwell kwa kuwa nguvu zake zimekwisha.
Ndiyo, yeah.
Wakati utapokotoka ukienda Kongo, usikose maji na mafuta. Jinsi ya kufika kule, kwa kuwa haya yote ni mpango ya Mungu na ni mpango ya Mwenyezi Mungu. Jinsi utakapofika kinauli, wakati utapokotoka, Mungu mwenyewe atakufanyia miujiza na we mwenyewe utashtukia umefika Kongo. Sasa roho yako isifadhaike.
Sitafadhaika. Alafu pia nilikuwa naomba unipatie masharti ya haya maji na mafuta, kwa sababu saa zingine huwa natumia napata wasiwasi, saa zingine nashindwanga nifanye aje. Juu niko na maji, niko na mafuta, kama jana kitu ilifanyika. Yaani kitu naomba ni yaani unipe tu nguvu, imani yangu ipande, niweze kuwakomboa watu dunia mzima, watu wasiteseke. Yaani hivyo naomba tu mtume.
Sasa mawaidha ile mimi nitakupatia,
Ndio.
wakati utakapotoka ukienda safarini, muombe Mwenyezi Mungu kwanza.
Ndio.
Mungu atajaza vifaa hivyo, maji pamoja na mafuta, nguvu tele. Sasa usifadhaike na usichoke kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu.
Ndio. Sasa umesema hii mafuta napoanza safari Mungu ataijaza, si ndio? Yeah.
Lakini wewe mwenyewe jana, wakati msichana huyu alipokutokea, kwa ni msichana pepo,
Ndio. Ndio. Yeah, alikuwa pepo na alikuwa anaendeleza vitu yenye hakuna na sijui.
nilikueleza kila mara,
Ndio.
wakati wowote uko mahali na anaweza kuondokea ama kutokea kama pepo.
Ndio, ndio.
Jana ulifanya makosa, msichana huyo ungetumia maji pamoja na hata mafuta na angeweza kukuondokea.
Unajua mtume, si kupenda kwangu. Unajua alikuja akaniambia yeye ametoka Kongo, watu wengi wamechukuliwa. Sasa sikuwa naelewa, nilikuwa nimechanganyikiwa, ijapokuwa naomba tu msamaha kwa sasa kwa sababu sikuwa najua. Alikuja hapo akihurumisha. Sasa nikabidi tu nimekaa chini nikamsikiza.
Hakuna msamaha tutakupatia kwa saha hivi. Kwa sababu gani? Wewe mwenyewe ulienda kinyume na sheria na kutotii na kutofuata jinsi tumeshakuwa tukikueleza.
Siku
Kwa sasa utapokea viboko 10.
sasa viboko 10. Ai!
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ai! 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 Ai, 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 ai,
Kutoka hapo sasa, mara ingine usisahau kufuata masharti jinsi mimi kama Mtume Jibril, jinsi Mola anavyonieleza, kwa kuwa wewe ndiye Mungu aliyekuchagua na wewe mwenyewe jinsi tunavyokueleza hautaki kufuata.
ai, ai, ai.
Kwa sasa tutakusamehea uende Kongo. Jinsi ya kufika kule usifadhaike, wewe mwenyewe utajipata umefika Kongo.
Mtume, mi niko na imani kwa sababu tu ni hizi mafuta ndo nilikuwa nataka tu uniambie jinsi ya kuzitumia ili nitakapokuwa naanza hii nini yangu ya Kuwapatia watu information vile kuko, vile ningekuwa na, yani vile ningekuwa nafanya.
Safari hii jinsi ya kutumia haya vitu na haya vifaa, wakati wowote unamotoka kwenda mahali, kitu cha kwanza muombe Mwenyezi Mungu. Wakati unapomwomba Mwenyezi Mungu, vifaa hivi wakati utapokuwa unazitumia, Mungu atazijaza nguvu tele, kwa kuwa wewe wakati wowote tukikueleza jambo hausikii. Sasa tunataka wakati na jinsi ya kutumia hizi vitu ni kumwomba Mwenyezi Mungu azijaze nguvu, na usiwe na uoga wowote. Utaona Mungu akitenda miujiza. Sasa mimi nataka utoke uende Kongo, utampata msichana huyu.
Sasa huyo msichana ndampata wapi Kongo? Kwa sababu unajua vile umeniambia tu, vile umeniambia ni bibi ya Maxwell namba 665, 665. Sasa ndafika aje huko nipigane na mtu mwenye ako na nguvu? Na si hadi sina imani, ni ile tu nataka tu Mungu anitayarishe ndio nijue nitakapofika hapo jinsi vile ndafanya, vile
Kwa sasa nilikuelezea hapo awali, Maxwell ana nguvu hata kidogo. Nguvu zake zimekwisha, na ukiwa na mafuta na maji hawatakutisha hata kamwe. Sasa usiwe mwoga kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Tumeelewana?
Ya tumeelewana Mtume Jibril. Na
Sasa usiwe mwoga kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Wakati unapofanya kazi ya Mwenyezi Mungu usiwe mwoga, kwa sababu ukiwa mwoga unampatia yule pepo nguvu. Na wakati utapotoka, kitu cha kwanza uhakikishe umemuomba Mwenyezi Mungu, na Mungu atakuonekania katika vita hayo yote.
mi mtume, mi nashukuru sana. Wacha niende kwa nyumba nipangie safari ya Kongo, nione vile kutakuwa, kwa sababu wao mama wameteseka sana, na naomba tu Mungu awasaidie na aweze kunipa nguvu ya kupigana nao mashetani. Najua Mungu anatenda, Mungu anaweza, Mungu hadi ameweza tayari.
Tayari Mungu ameweza.
Ndio,
Usifadhaike moyo na usitishike moyo.
ndio.
Hii mambo yako ya kuombaomba,
Mambo yangu ya kuomba Mungu ama kuomba si
hii kuombaomba hii, kwa sababu mi najifadhaika moyo hata mimi nami.
kuomba aje mtume, sikuelewi.
Wewe wafanya kazi gani?
Kazi. Hapo kwa kazi mimi na cameraman watu tunajaribu tu kuambia watu saidia hapo 50, saidia hapo 100, saidia hapo ndio tupate ile pia kuweza kukula. Na unajua pia huyu cameraman John ako na nyumba anashughulikia. But najua tu Mungu siku moja, Mungu tunayemwabudu atakuja kutenda maajabu siku moja.
Tayari Mungu ashatenda.
Ndio.
Kuna mama ako sehemu za kule wilaya. Sasa sehemu za Ulaya.
Sehemu za Ulaya? Yeah.
Mama huyu atakuja siku moja, atakufungulia biashara.
Thank you Jesus. Thank you Lord.
Mama huyu atakufungulia biashara kubwa, na kwa kuwa haya yote ni mipango ya Mungu, mama huyu atakufungulia biashara, na kwa kuwa Mungu ni mkuu,
Wah, sasa mama huyo pia simjui, lakini najua Mungu atatenda na tayari ashatenda.
kuwa na imani, kuwa na imani, mama huyu atakufungulia biashara kubwa, na mama huyu naye pia atabarikiwa.
Ndio.
Nawe Salim uzidi na kumwomba Mwenyezi Mungu kila wakati.
Amen. Amen mtume. Amen. Amen.
Kwa sasa nitakuachilia wazi wewe pamoja na cameraman, chukue tu virago nanyi Mpate kusafiri.
Na kabla sijaenda, mi tu na ningesema Mungu akubariki, akutendee mema, akutendee makubwa. Na mama huyo tutamshughulikia. Umesema jina yake ni Ann. Tutaenda tumvamie, kwa sababu sasa umenipatia ile motisha, umenipatia ile ni kama umenipatia nguvu. So mimi nasema tutaenda Kongo, tutapambana, tutapigana na huyo shetani, japokuwa alikuwa mke wako, lakini tutapigana na yeye, tutamwagia maji matakatifu na mafuta matakatifu, na mwishowe, japokuwa bado nina maswali mengi ya kuuliza, lakini sitauliza sasa kwa sababu sijui nitakujaje kusaidia huyo mtoto huyo Savior, na mama mwenyewe ni mchawi na ana nguvu za kipepo, lakini najua Mungu atatenda, ametenda tayari. Najua nikifika huko Mungu atanipatia jibu, atanipatia kile cha kufanya, nipambane na huo shetani. Kama namkomboa ni sawa, na kama ndiye nitamkomboa, ndapigana na yeye nimkomboe, na mwishowe tuone vile tutasaidia Savior, Savior aweze kukuja kusaidia dunia kwa hawa wachawi wote waweze kuangamizwa.
Muwe na safari njema, muwe na safari njema. Mungu atawaonekania.
Ndio. Wacha sasa sisi tuende, mimi na cameraman, na tunashukuru. Ungekuwa sababu huko bro, unafunga nini? Unafunga slow aje? Tunashukuru mtume, wacha sisi tuende tuta
Safari njema.
Ndio. Twende, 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 twende.